Asasi 9 za kiraia zimetoa tamko la pamoja na kumwomba waziri wa mambo ya ndani kuingilia kati unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake huko Mwanga, Kigoma, unaofanywa na watu maarufu kwa jina la Teleza. Katika tamko lao, asasi hizo zimelaani vikali matukio hayo yaliyoanza tangu mwaka 2016 ambapo watu wanaojiita Teleza wamekuwa wakiwavamia na kuwaingilia kimwili wanawake na watoto. Na licha ya taarifa kutolewa, hakuna hatua kali za kisheria zilizochukuliwa hadi sasa. Temaluge Kasuga anatufahamisha zaidi.
Tunateseka sana, tunanyanyasika, yani.
Ramla Isa ni mama mwenye mume na watoto watatu, ni miongoni mwa wanawake waliokiri kufanyiwa kitendo hicho. Machozi yake yanaungana na wanawake wengine Kigoma ambao wamekuwa wakiishi kwa hofu tangu mwaka 2016 kutokana na uwepo wa matukio hayo yanayowaweka katika hatari ya kuvunjika kwa ndoa zao na maambukizi ya magonjwa kama ukimwi.
Mimi nilipovamiwa hakuweza kufanikiwa kuvunja mlango, ila aliweza kutoa matofali chini ya dirisha langu, ndio akaingia ndani kwangu. Alipoingia ndani kwangu mimi akanikuta nimelala, lakini nikashtuka mtu ananigusa. Ilikuwa ni usiku mwingi kama saa 9 hivi. Nikasikia mtu ananigusa kwenye bega langu. Nilivyoshtuka nikasikia sauti ya mwanaume ananiambia tulia. Akajaribu kuingia ndani ya neti huko ananimulika kwenye macho ili nisimuone. Nikamwambia wewe ishia hapo hapo, hauwezi kuingia ndani ya neti. Nikiangalia hapo watoto zangu watatu walikuwa wamelala pembeni yangu, mume wangu alikuwa hayupo. Ajaribu tena kuingia tena ndani ya neti, akaona mimi nimekuwa mbishi, akaanza kunishambulia na panga. Wakati ananishambulia ndipo nilipokuwa napiga kelele, alivyosikia vishindo vya watu wanakuja, yeye akawa amekimbia kwa sababu nyumba ninayoishi mimi ndo niko uani tu. Kwa hiyo alikimbia, nikachukuliwa nikapelekwa polisi ili nipate PF3. Nilipofika polisi nikaulizwa wewe naye ni nini? Nikasema kwamba mimi nimevamiwa na Teleza. Akasema vipi, amefanikiwa? Nikasema hapana. Nilipofika hospitalini wakaniuliza mama ni nini? Nikamwambia nimevamiwa, nimepigwa mapanga. Huyo ni Teleza huyo? Nikasema ndiyo. Eti mke wa Teleza. Nikasema Daktari, wakati namngojea daktari anakuja pale ananiuliza, anafika pale anaulizwa na nesi sasa. Nesi anaulizwa, anamuuliza nesi, nesi huyu naye ni nini? Akasema huyu ni Teleza, huyu naye ni mke wa Teleza. Kwa kweli nilisikia tumbo langu lote limeingia baridi.
Wifi yake Ramla naye akazungumzia juhudi ambazo alizifanya baada ya kwenda kumtembelea na kukutana na hali hiyo.
Mimi nimejaribu kuendelea kuwasiliana na viongozi wa polisi mkoa wa Kigoma, lakini hakuna kilichoendelea. Siku moja akaja mkuu wa wilaya akafanya mkutano katika eneo letu hilo hilo. Wakati akifanya huo mkutano, akasimama mjumbe wa nyumba kumi akasema, hao ili suala la Teleza bwana, hawa wamama wanafanya makubaliano na hawa watu, lakini wanashindwa kutimiza azma waliokubaliana. Mama mmoja kwa hasira aliinuka akamrukia yule baba mbele ya mkuu wa wilaya. Yule mama alivamiwa na askari akarudishwa chini. Ile hali ikaishia pale. Haya, hiyo haikuishia hapo. Hivi karibuni majuzi tu mkuu wa mkoa palikuwa na uzinduzi wa samaki mkoani Kigoma. Mama mmoja amenyoosha mkono, amejitoa. Akahisi kwamba mimi hili nikilililia mbele ya mkuu wa mkoa pengine anaweza akalichukulia maamuzi. Mkuu wa mkoa alichowaambia, aliwaambia haya mama, nimekuelewa, kaa chini nitalishughulikia. Lakini mpaka leo hii hakuna kinachoendelea.
Simulizi hizi ndizo zinakutanisha asasi za kiraia na kutoa mapendekezo.
Tunaiomba pia Wizara ya Mambo ya Ndani iweze kutoa sasa taarifa rasmi kwa umma na vyombo vya habari kulaani mtindo huu wa Teleza na kuhakikisha ya kwamba hatua za haraka zinachukuliwa dhidi ya wote waliohusika.
Wanawake 45 wamehojiwa na kukiri kufanyiwa vitendo hivyo na wamependekeza kuwako kwa kikosi maalumu cha viongozi wa eneo hilo, polisi na wawakilishi kutoka vikundi vya wanawake ili kubaini watu wanaotekeleza matukio hayo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.